Hatua ambayo Tanzania ilipita baada ya kupoteza rais na rais mwingine kuingia madarakani bila tatizo lolote ni hatua ambayo kila Mtanzania anapaswa kujivunia, kwa sababu kwa nchi zingine wangekuwa vitani, kungekuwa na vurugu, kungekuwa na sintofahamu ya kila namna.
Ingekuwa ni
Kwa hiyo hilo tu kwanza ni jambo ambalo kila Mtanzania anapaswa kujivunia kwamba katiba yetu imejaribiwa na imeonekana kwamba inaweza kuheshimiwa. So hilo ni la kwanza muhimu sana. Lakini la pili, mpaka sasa tunaona nchi iko kwenye utulivu. Baadhi ya mambo ambayo watu walikuwa wanalalamikia yamerekebishwa. Kwa mfano uhuru wa habari. Hii tu kwamba wewe unanihoji mimi hapa bila wasiwasi, bila mashaka, bila kujitazama tazama, ilikuwa haiwezekani kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020. Kuna nyakati tunaitwa kwenye interview, unafika unaingia studio unaambiwa bana, samahani, tunaomba radhi, tumepigiwa simu kutoka juu kwamba usifanye hii interview. Nishaondolewa mimi, sihitaji hizo media houses kwenye interview. Na au mnatoa taarifa kwa vyombo vya habari haziandikwi kwa sababu waandishi wa habari wanaogopa kuandika taarifa hizo. Kwa hiyo kuna mabadiliko fulani ambayo yamefanyika na matumaini yalikuwa ni makubwa sana.
Lazima yapongezwe.
Lakini pia kuna changamoto. Kuna baadhi ya mambo ambayo tuliamini hatutayaona tena, tumeanza kuyaona. Kwa mfano hatukuamini kwamba wanasiasa wa vyama vya upinzani wataendelea kukamatwa kamatwa kama ilivyokuwa miaka 5 iliyopita, na tumeona leo hivi tunavyozungumza mwenyekiti wa Chadema yumo ndani. Tunavyozungumza sasa kuna malalamiko ya wanachama wa Chadema ambao wamekamatwa kule Mwanza wakiwa kwenye shughuli za ibada. Sisi wenyewe tuna kiongozi wetu anaitwa Mketo ambaye anaumwa mpaka leo yuko ndani, amepigwa na polisi kwenye uchaguzi mdogo wa jimbo la Mbagala. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunadhani tuliamini kwamba hayatarudia, lakini tunayaona na tungependa kwa hakika kwamba Rais Samia ahakikishe kwamba anakaa na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kuwaeleza kwamba kama alivyosema mwenyewe hataki dhulma, hataki uonevu, hataki watu wabambikiwe kesi. Watu hawa wa vyombo vya ulinzi na usalama wayatekeleze hayo kwa namna ambavyo muono wa rais unavyotaka, lakini pia kwa kuheshimu katiba, kuheshimu sheria na kuheshimu taratibu zingine ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo kama unavyoona, kwa hiyo kuna mambo positive mazuri, lakini kuna changamoto ambazo mimi naamini kwamba hazikupaswa kuruhusiwa kutokea.
Mheshimiwa
Siamini kama kulikuwa kuna sababu ya kumkamata MBOWE na kumweka ndani mpaka sasa, regardless ya makosa ambayo MBOWE amepewa, bila kujali aina ya makosa ambayo MBOWE amepewa. Tulikotoka kati ya 2015 na 2020 kulikuwa ni kubaya sana. Rais Samia asibebe mzigo wa serikali iliyopita, kwa sababu mazingira yale yalikuwa ni mabaya sana. Wajibu wa Rais Samia ni kuplay ile role yake ambayo tunasema, unajua rais ni commander in chief of the armed forces, lakini pili, rais ni comforter in chief, ni mfariji mkuu.
Fariji mkuu.
Ni wajibu wa Rais Samia kuheal the nation, kuliponya taifa, turudi katika mazingira angalau ya 2015, halafu tuende mbele, na naamini kabisa kwamba atafanya hivyo.
Mheshimiwa ZITTO Zuberi Kabwe, kabla tujaenda mbele, kwa sababu umegusia hilo swala la mwenyekiti Freeman MBOWE, mwenyekiti wa Chadema, ni takriban sasa yapita mwezi sasa yupo mahabusu kama ambavyo umesema. Tumeshuhudia jitihada zenu Mheshimiwa ZITTO Zuberi Kabwe, wewe pamoja na viongozi wengine wa upinzani. Wewe umekaa Mheshimiwa ZITTO Zuberi Kabwe na MBOWE akiwa kama mwenyekiti wako wakati ambapo ulikuwa ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa jinsi ambavyo unamfahamu MBOWE katika kipindi chote ambacho ulihudumu ndani ya Chadema, Mheshimiwa ZITTO Zuberi Kabwe, unafikiri kwamba kwa tuhuma hizi ama unadhani tuhuma hizi alizopewa ameonewa ama ni za ukweli?
Kwanza mimi siwezi kusema hilo, hiyo ni wajibu wa mahakama, sio? Kwa sababu kuna mashtaka ambayo yako mahakamani.
Na tukianza kutoa maoni kwa mashtaka ambayo yako mahakamani itakuwa tunaingilia uhuru wa mahakama. Lakini ili kesi iende mahakamani kuna mambo mawili yanayozingatiwa na ni muhimu sana haya. Moja ni ushahidi wa kufanya kesi hiyo kushtakika. Lakini pili ni public interest. Je, kuna maslaha ya umma katika kufungua mashtaka haya? Haya ndio maamuzi ambayo ma DPP wote duniani wanayafanya, kwamba kesi inaweza ikawa ina ushahidi wa kutosha lakini haina maslahi ya taifa. Kesi inaweza ikawa ina maslahi ya taifa lakini haina ushahidi, na kesi inaweza ikawa haina ushahidi na haina maslahi ya taifa.
Lakini wa kutosha na haina maslahi.
Kwa hiyo mimi kwa muono wangu ni kwamba kesi inayomkabili ndugu MBOWE haina maslahi ya taifa. DPP alipaswa kulitazama hilo. Ya Rais amesema kwamba anataka kuzungumza na viongozi wa vyama ili tujadiliane namna gani ya kufanya siasa vizuri, si ndio? Unakuta rais atakutanaje na viongozi wa vyama? Kuna mwenyekiti wa chama kikubwa kabisa hapa nchini yumo gerezani katika mazingira ya kawaida tu, na kwa makosa ambayo hayajatendwa akiwa yeye ni rais.
Mheshimiwa Zitto,
Kwa hiyo kuna watu ambao wanambebesha rais mzigo ambao si wake, kwa sababu makosa ambayo tumesoma, nilikuwa mahakamani, ni mashtaka ya mwezi Agosti mwaka 2020. Rais Samia ameingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021. Kwa mazingira ya kawaida, mkurugenzi mkuu wa mashtaka alipaswa amwepushe Rais Samia na mzigo huu kwa kuangalia tu principles hizo mbili, ushahidi, maslahi ya taifa.
mashtaka.
Kwa mimi sijui, inawezekana wana ushahidi, tuseme wanao ushahidi, kuna maslahi ya taifa kwenye kumprosecute MBOWE? Hakuna maslahi ya taifa kwenye kumprosecute MBOWE. Unaligawa tu taifa zaidi, unapoteza fursa ya rais kuliweka taifa pamoja. Na mimi naamini kabisa kwamba njia pekee ya kumsaidia rais kuweza kuliweka taifa pamoja, tuweze kwenda mbele, tukae mezani, tujadiliane namna gani ya kufanya siasa zenye maslaha, ni kwa mkurugenzi wa mashtaka kuondoa mashtaka dhidi ya MBOWE, MBOWE awe huru, tufanye kazi ya kujenga nchi yetu.
Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, unavyotazama unadhani Mama Samia Suluhu Hassan, Rais Samia Suluhu Hassan anapewa ushirikiano wa dhati ndani ya serikali kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake?
Mi
Kwa wewe kama mwanasiasa wa siku nyingi.
siwezi kusema, siwezi kumsemea rais. Rais ni mtu mkubwa sana unajua, eh? Na ni muhimu pia wananchi wajue kwamba hakuna rais nusu au nusu rais. Kile kitu kisha kikalia ni rais kamili.
Rais, wewe ni rais.